Sasa nibadilishe dira kwa mara nyingine, niweke gia ya kwenda kumtafuta rais wa shirikisho la mpira miguu hapa Kenya, Nick Mwendwa. Nimemtafuta mapema asubuhi na mwanzo nimemuuliza tu kwamba kiujumla amepokea Amina Mohamed kuwa waziri wa michezo akiwa ni mwanamke wa kwanza nadhani kwa waziri wa michezo hapa Kenya.
Tunamkaribisha katika youth na sports kwa sababu pale ndio kuna action. Wajua hizi wizara zingine mambo ni tofauti. Hapa ni mbio teketeke na mambo yanahitaji kusonga. Haijasonga mbeleni vile tungetaka, so natarajia atatusaidia, tushike mkono, tushikane mkono, tufanye kitu.
Kwa miaka mingi kumekuwa kwamba serikali kama haichukulii wizara ya michezo kama ikiwa na uzito mkubwa. Sasa wewe kimaoni yako utasemaje?
Ni ngumu kuisema kwa sababu nimeeleza kwamba hata ukipewa hiyo wizara, Joshua, na ukose kupewa bajeti ile inayofaa na support ile inayofaa. Unajua sport sasa inahitaji bajeti, vile education inahitaji bajeti, vile defense inahitaji bajeti, ndio same pia vile youth wanahitaji bajeti, ndio wawe na viwanja, ndio wacheze mechi, ndio waende AFCON, ndio wafanye nini, kazi nyingi, ndio washinde dhahabu. Lazima uweke pesa kwa sababu sasa maisha wajua vile imekuwa sasa imegeuka. So kama tunataka youth wetu wafanye kazi na washikiliwe na hizo kazi katika spoti, lazima bajeti iwepo. Shida imekuwa ya kwanza kubwa na hiyo wizara ni bajeti. Bajeti wakati wote iko chini. Sasa ukienda pale na bajeti milioni 200, 300, 400 inakuwa shida.
Kuna hili swala kwamba kumekuwa na malalamiko kwamba kuna watu ambao wako katika ulimwengu kama wa spoti, kama wewe umekuwa rais FKF, kuna yule amekuwa katika riadha, kuna yule amekuwa katika raga, lakini hawapewi kama wizara hii waendeshe kama waziri mkuu.
Mimi sioni kwamba ni muhimu kufanya hivyo. Mimi naona kwamba kama football inahitaji watu kama sisi wanaoelewa football kuiendesha hiyo football, kwa sababu ina mambo yake. Ina mambo yake ya kutengeza vilabu na ma licensing na hivi vitu zote naongea naye kila siku, ina mambo yao yake. Lakini kuna watu wanaelewa government na vile inafanya kazi, wanaelewa budget za government, wanaelewa policy ya government, wanaelewa hayo mambo yote. Wanaweza kutusaidia na kutuonyesha government kwa sababu inafanya kazi hivi. Wakisha provide policy na bajeti. Sasa nikwambie, minister sio hata lazima akanyage kiwanja. Sio lazima awe amekaa pale kwa stadium kuona mechi. Kwa sababu swimming wanamhitaji, kabadi wanamhitaji, tennis wanamhitaji. Sio lazima ajue hizo spoti zote. Lakini akiwa manager mzuri na aelewe kwamba haya mambo ya kuna uzito mgani kwa vijana wetu, na aende kwa rais aseme haya mambo mimi nayataka hivi, na rais amsaidie vile amefanya na Sports Fund, na waziri wa fedha aelewe kwamba haya mambo ni mazito kama ya education, ni mazito kama ya defense, labda ni mazito zaidi kwa sababu ni maisha ya watu directly, na wamsaidie. Hahitaji kujua mambo ya football.
Tugusie matayarisho ya timu ya taifa kandanda Harambee Stars kwenda kule Ghana, mechi yao ya mwisho ya kundi F. Tayari wamekwenda kombe la mataifa ya Afrika. Matayarisho yakoje?
Tumeshapanga mikakati kila kitu. Umeona tumetoa list ya wachezaji, si tu ya AFCON lakini pia ya Olympics. Umeona tumeongelea mambo ya CHAN tayari. Wamebadilisha date sasa, CHAN itakuwa after AFCON. Kwa hivyo tuchezi qualifier ya CHAN before AFCON. So sasa tuna Olympics Sudan, tuna Cup of Nations Ghana in the window ile inakuja. Tushaangalia mambo ya hoteli, mikakati iko sawa. Tunangoja tu wizara, Kaberia na Sports Fund wafanye mambo yao. Pesa zikija next week, haya basi mikakati ipo. Vile vinapochelewa ndio mambo yanakwenda ikifanya nini? Yakiharibika. Jana wametupatia miezi 2 za coach. Wametulipa. Na mimi nimepata jana, ndio ujue mambo ni ngumu. Mimi natuma nauliza miezi 3. Na mimi nikilipwa jana, kocha namlipa jana.
Kwa hiyo Minya jana amepokea mshahara wake.
Amepokea mshahara wake wa miezi 2 jana. Bakia miezi ngapi? 2. January na February hajalipa. So mimi nakuletea vile hapo. Na hiyo ndio kazi Kenya wamenipatia. Mimi nikipewa ya coach sina budi. Sasa hivyo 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 vile imekuja nampa. Jana imekuja hivyo nikampa hivyo. Kwa sababu hivyo ndio tunataka. Kama tunajua sisi ni wa light kuliko government. Kwa hivyo sisi tunasonga haraka.
Tukiwa kambi ya Ufaransa, labda michuano ya kirafiki mpanga.
Mbili, mbili ama tatu, tumeshapata moja tayari. Kutoka hapo tutajua ya pili tunaangalia. So ataangalia vile timu iko, kama iko sawa 2, kama anaona kitu ya 3.
Kwa hivyo tumeshapanga tayari, tumeshaongea nao, tumesha sign kandarasi na timu moja tunangoja, lakini hawataki tuseme kwa sababu timu kubwa sana inaweza leta mashida.
Tugusie ligi ya kandanda kina dada inaanza leo Jumamosi, hasa msimu huu tarajia nini kikubwa?
Kazi ngumu ya kujenga tena season nzuri, wacheze, tupate wasichana wazuri katika under 20. Lakini muhimu ni Women Premier League na Division 1 ichezwe kila weekend, mechi vilabu viwe tutengeze, because kumbuka tunataka kabla miaka 5 iishe pia tuwe na under 13 Center of Excellence ya wasichana. Sasa Afrika tunataka kuwa number 1 sisi katika Afrika.
Tayari FIFA ishawaaminia.
Sisi imetuamini. Kwa hivyo sasa tufunge Nigeria, tufunge Ghana, tuwe number 1.
Lakini nampenda.
Kauli yake huyo rais wa shirikisho la mpira miguu hapa Kenya Bwana Nick Mwendwa amefanya mambo makuu katika shirikisho hili tangu kushika hatamu, lakini nataka tumalizie tu katika ulimwengu wa kandanda, kona ya kandanda iko vizuri.